Mtaa huu sio mtaa mzuri. Jamani, vipi tena asubuhi asubuhi?
Sio vipi, wewe siulize mzee, tazama mwenyewe tu, tukiona tajua ni nini anaendelea.
Sasa mimi sio mfalme njozi mpaka nijue kilichowakuta au malaika. Mama, vipi tena mumeo kawa Ronaldo?
Aiyo kasema Ronaldo na nikumbusa ile muziki kish kama Ronaldo ki, lakini hapa niwezi hata kucheza, mkono anauma.
Umekuwa ala. Kama hapo atakuwa sio Leonardo, atakuwa Ezechoya.
We mwanamke hii naruka vichwa kama mcheza mpira.
Kawa Budapest Lewandowski mpaka luke vichwa.
Kikuja ni leo, nikuja leo leo, nataka karata yangu nimwandikie huyu karata mke yangu huyu.
Alata.
Etaki kuondoka, nikuja nyumbani haitaki kuondoka, niandika karata tatu.
Lata gani tena hiyo unataka wewe?
Sile mwanamama akifanya vibaya makosa kama kwa bwana yake, naandikiwa naacha kwa karata moja, naacha kwa karata mbili, niandikiwa ama tatu itoki, naandikiwa ndio.
Ala. Talaka. Talaka ndio kuja kuombea mtoto wa kiume.
Ndio.
Unalana.
Mwenyewe namshangaa.
Talaka anatakiwa ombe huyu mtoto wa kike. Binti yangu niliyekuposa. Hem, sikilizeni, mimi toka asubuhi nimefungua hapa, sijauza kabisa. Na nyie mnakuja mnaleta mambo mengine tena. Hebu ndokeni ofisini kwangu.
Wewe una dai zako atakujaje kumdai zaka baba yangu wewe vipi?
Kalata unakuja kuomba wewe.
Mbona mimi ndo dai zako unadai talaka?
Basi mimi nahususiana na duka, nifanyeni biashara.
Mwanamke naruka vichwa hiyu, utasikiri mcheza mpira anafunga magoli.
Kama una akili, kama una akili, akili zako si unaziendekeza.
Nipa basi mali ya baba yako, nipe karata.